Mwingereza anarudi kipindi cha pili kama amepandwa na wazimu, brother. Hawa England kipindi cha pili wamekuja kama mazombi, yani wamevurugwa kishenzi, brother. Huo moto ambao Mkorasha amepelekewa katika dakika 45 za pili, haamini macho yake, yani alikuwa hatarajii kama England wangekuja hivi. Chuma mbili zinapatikana katika dakika 45 za pili na England wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Croatia. Mchezo wa kwanza kabisa kwa timu ya taifa ya Uingereza katika kombe la dunia, lakini pia mchezo wa kwanza kwa kina Luka Modric na Croatia yao wanaweza kupoteza, England akishinda chuma 4-2. Performance bora sana kutoka kwa Jude Bellingham, ni performance ambayo huwezi kuacha kuisifia katika huu mchezo. England wameweza kuchangamka kwelikweli. Thomas Tuchel akaona haitoshi, akaongeza vifaa vingine vitatu vya moto, anamuingiza Bukayo Saka ambaye anakuja kutoa assist ya goli kwake Marcus Rashford ambaye pia ameingia kama sub. Ilikuwa ni noma kwelikweli. Morgan Rogers naye anaingia ndani. Mechi ya moto kinoma. Tumetoka kushuhudia mechi ya nusu fainali katika hatua ya makundi, ilikuwa ni mechi noma sana, bonge moja ya mechi. England wanapata ushindi wao wa kwanza, pointi 3 mfukoni, wanaondoka nazo katika kombe la dunia la mwaka 2026. What a game!